Ukiketi vizuri na wazee kwenye vijiwe vya kahawa, watakusimulia mengi yanayohusu historia ya soka barani Afrika. Kwa hakika leo wamenikumbusha mbali walipotaja jina la Patrick Mafisango. Katika historia ya soka Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, jina Patrick Mafisango linaendelea kukumbukwa kama nyota iliyeng'ara kwa kuandika kitabu kikubwa cha kumbukumbu ya matukio ya soka kwenye fikra za wapenzi wa kandanda. Mafisango, kiungo mahiri aliyekipiga pale Msimbazi Simba, alijulikana kwa uwezo wake wa kupiga pasi sahihi, kumiliki mpira kwa ustadi na kusaidia timu katika safu ya ulinzi na ushambuliaji, akipiga pasi ndefu zilizoacha midomo wazi wapinzani. Mnamo siku ya Jumanne ya Septemba 9 mwaka 1980, wakati Uingereza inatoa tamko rasmi kuiacha huru nchi ya Zimbabwe chini ya Waziri Mkuu Robert Mugabe, ndio siku ambayo alizaliwa mtoto Patrick Mafisango kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambayo inazalisha vipaji vikubwa katika soka kama Shadrack Boka, Fiston Mayele, Henock Inonga na Juma Shabani. Safari yake ya soka haikuwa rahisi na pia haikuwa na vikwazo. Kutokana na kipaji chake cha hali ya juu, nidhamu yake na juhudi zilipeleka kupata nafasi ya kucheza soka la kulipwa katika nchi mbalimbali za Afrika. Kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, Mafisango alikipiga katika klabu ya APR nchini Rwanda, akapata nafasi Azam Football Club hapa nchini ambako alionyesha uwezo mkubwa kwa kucheza nafasi nyingi na kuwa mmoja wa wachezaji tegemeo wa timu zote alizochezea. Akiwa kwenye klabu ya Simba, Mafisango aliongeza nguvu kubwa katika safu ya kiungo ya timu. Uchezaji wake uliwapa mashabiki wa Simba matumaini makubwa, huku akiongoza timu kushinda mataji kadhaa na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 17 mwaka 2012, mashabiki wa soka walipokea taarifa ya kushtua kuhusu kifo cha Mafisango. Alifariki dunia katika ajali ya gari jijini Dar es Salaam. Kifo chake kiliwashtua wengi si tu Tanzania bali pia Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alikuwa akiheshimika kama mchezaji wa kimataifa. Licha ya Patrick Mafisango kuondoka ulimwenguni ghafla, ameacha alama isiyofutika katika historia ya soka la Afrika. Alikuwa ni mfano wa kujituma, nidhamu, bidii na uadilifu kwa mchezo wa soka. Patrick Mafisango ataendelea kukumbukwa na mashabiki wa soka kwa mchango wake mkubwa na kipaji chake cha hali ya juu ambacho kimefanya jina lake lidumu katika kitabu cha historia ya soka la Afrika na ulimwenguni kote. Lisinya Adoni Lisinya Api, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup Patrick Mafisango. Jina lako litaendelea kukumbukwa kama mmoja wa viungo bora kuwahi kuichezea Simba Sports Club. Imeandikwa na Bakari Chimpanga na kusomwa kwako na Hamis Tohiru. Shukran Berber.